Iliniwia ugumu kidogo kuielewa hii taarifa kwa sababu nilikuwa nikijiuliza, yani mpaka jamhuri na yenyewe inaogopa raia, lakini baadaye nilikuja kuelewa kwa nini imekuwa hivyo. Sasa kuna taarifa ya mahakama kidogo kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye kesi ya Tundu Lissu, huku ikiomba mashahidi upande wa jamhuri, yani waliotoa malalamiko, watu wake wafichwe, wasionekane na wasitambulike kwa kuhofia usalama wa maisha yao. Yani ikoje? Basi ngoja nikupe story vizuri ili uelewe. Kweli kesi ya Tundu Lissu imewashika watu pabaya. Unaambiwa bwana, Mahakama Kuu ya Tanzania imeamuru mashahidi upande wa jamhuri katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu walindwe kwa utaratibu maalum, yani wafichwe, wasionekane na kutambuliwa. Umenielewa hapo? Okay, tuendelee. Uamuzi huo umetolewa kufuatia maombi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP yakieleza kuwa mashahidi hao wamekuwa wakitishiwa ili wasitoe ushahidi mahakamani. Katika uamuzi huo, mahakama imeelekeza kuwa mashahidi hao wasitambulishwe kwa majina yao halisi, wasionekane mahakamani wakati wa kutoa ushahidi, na taarifa zao binafsi zisichapishwe wala kutangazwa na vyombo vya habari bila idhini ya mahakama. Hatua hii inalenga kulinda usalama wao, familia zao, marafiki na watu wa karibu. Okay, nahisi utakuwa umenielewa sasa hapo kile ambacho nilichokuwa nakikwambia hapo juu. Yani wakati haya yanayotokea, watu kupigwa nje ya mahakama, hivyo vitu watu hawavioni. Watu hawaoni jinsi walivyokuwa wakiteseka, watu wanang'atwa na mbwa. Wale walokwenda pale, watu wa upande wa Chadema kudhalilishwa, kuvuliwa nguo, vile vitu havikuonekana, ila wao wamekuja kuona tu hawa watu wao wenye umuhimu kwamba walindwe wasionekane. Na huyo aliyepeleka hilo swala ni DPP, yani mkurugenzi wa mashtaka, ndiye alipeleka hilo swala kwamba hawa watu wake walindwe kwanza, wasionekane huko mahakamani, lakini pia wasitambulishwe wala kuoneshwa. Pia vyombo vya habari visi toe taarifa yoyote, majina yao ama chochote kile, wakihofia kuhusu masuala ya familia zao, marafiki zao, watu wao wa karibu. Umeona? Hasa bwana Tundu Lissu tunajua anakabiliwa na kesi ya uhaini ambayo alifunguliwa Aprili 10 mwaka 2025 kufuatia kukamatwa kwake Aprili 9 akiwa katika mkutano wa hadhara wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Baada ya kukamatwa alisafirishwa hadi Dar es Salaam, tunakumbuka, na kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambako alisomewa shtaka hilo la kesi ya uhaini. Kesi hiyo bwana imekuwa ikifuatiliwa kwa ukaribu na wadau mbalimbali wakiwemo wanaharakati wa haki za kibinadamu na wanasiasa kutokana na uzito wake wa kisheria na kisiasa. Hatua ya Mahakama Kuu kuamuru ulinzi maalum kwa mashahidi inaonyesha umuhimu wa kuhakikisha usalama wa haki na mchakato wa kisheria. Kwa sasa kesi hiyo itaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu ambapo mashahidi upande wa jamhuri wataanza kutoa ushahidi wao kwa utaratibu uliowekwa na mahakama. Kwa hiyo hiki ndicho kitu kipya kabisa ambacho kimenishtua baada ya kusikia hii taarifa, yani kwamba mpaka watu wa jamhuri na wenyewe wanaogopa. Da, I say. Drop comment tuambie wewe umepokeaje hii taarifa. Umeona wao wanavolindana alafu kuna watu wengine hawalindwi. So ni vitu vya ajabu sana. Okay, drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.